Zinaboa, zinakera, zinaboa, si umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo kiukweli sisi hatufurahiki navyo, hatufurahiki navyo kabisa. Yaani tunapoelekea sipo.
Weekend ijayo Simba anarudiana tena na Singida kwenye mchezo wa nusu fainali wa CRDB.
Yeah.
Marefa wazuri ambao umewataja kwako kama marefa wazuri wamesafiri kwenda Misri kwa ajili ya kujiandaa na CHAN.
Yeah. Yeah.
Unahisi ni refa gani ambaye akipewa ule mchezo anaweza kusimamia sheria 17 katikati?
Mimi naamini sawa, hawa marefa sio kama sheria hawazijui, wanazifahamu, ila wanachezesha kwa maelekezo. Kwa hiyo refa yoyote yule ambaye anaweza kupewa mechi hizi anaweza kuinterpret sheria vizuri tu pasi asipopewa maelekezo. Sijui umeelewa?
Kwa shida maelekezo.
Tunachokisisitiza sisi yasitoke maelekezo, sijui umeelewa? Lakini katika mechi hiyo mimi binafsi namhitaji yoyote, lakini asilimia kubwa namhitaji mtani apite. Nimekuja hapa kwa kuangalia gemu yake kwa sababu nalikuwa nahitaji kumuona sawa akipita katika hatua ya nusu fainali, hatua ya nusu fainali dhidi ya nani? Dhidi ya Singida. Si umeelewa? Mimi apite yote, mimi ninamhitaji sana sana, lakini namtaka mtani. Yeye alinikimbia tarehe 8. Anasisitiza nicheze naye tarehe 15. Mimi tarehe 15 sitocheza. Yaani hii nawaambia ndugu waandishi, sisi wana Yanga msimamo wetu ni kutocheza. Zile t-shirt za hatuchezi ng'oo sio bahati mbaya, ni kweli tunamaanisha hatuchezi ng'oo. Na kwa nini? Kulingana na madudu yanayoendelea katika NBC ya Premier League. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamhitaji huyu apite ili tukutane naye CRDB Confederation Cup. Ni kombe ambalo sisi tunalitetea, ni kombe ambalo tunaongoza kulichukua, ni kombe ambalo tunajua kulitendea haki kama ilivyo NBC. Kwa hiyo kama amenikimbia kule tarehe 8, basi nahitaji nikutane naye CRDB.
Wao wenyewe wanasema kwamba wamewaka saizi, wachezaji wao wengi wana perform vizuri, wanawataka kweli kweli hiyo siku kwenye CRDB.
Sasa wamewaka kwenye engo gani? Unajua sometimes tuongeeni mpira kwa start, sawa?
Kiwango cha Joshua Mutale,
Joshua Mutale mechi karibuni 19 kama sio 20 zote amecheza underperform. Mechi tatu za mwisho ndo anaperform. Huyu Mpanzu ambaye anasifiwa kila siku, anasifiwa, ni mchezaji ambaye ana mechi zaidi ya 16 lakini hana hata man of the match moja. Anasifiwa ni mchezaji mzuri. Tunashuhudia ni mchezaji ambaye hawezi kumaliza dakika 90. Wewe leo hii kweli ukamcompare mchezaji yule na kina Pacome Zouzoua na kina Clement Mzize. Tunamuona, mjue mpira udanganyi, kina Maxi Mpia Nzengeli wenzake wana man of the match ngapi ngapi? Man of the match anayo hadi Kapombe, anayo hadi Shabalala, lakini yeye hana man of the match hata moja.
kwamba unataka kusema mchezaji wa kawaida.
Alafu unaniambiaje ni mchezaji mzuri? Ni mchezaji wa kawaida jamani, si mnamuona katika mechi hajawahi kumaliza dakika, sawa, hajawahi kupata tuzo ya man of the match. Siku zote unamuona ni anacheza yaani mchezo wa kawaida. Ni mchezaji ambaye kiukweli mimi nashangaa mnampa promo kubwa, lakini kiwango chake ni kidogo. Yaani mnatumia nguvu nyingi sana kumpromote Simba, lakini ana kiwango cha kawaida sana.
Tumeona kule Zanzibar mashabiki wa Yanga wakichaniwa jezi na wengine kupigwa na wengine kufukuzwa uwanjani.
Yeah. Yeah.
Wewe kile kitendo unakitafsiri vipi?
Kiukweli Simba na Yanga sawa, sisi tuna historia nzuri sana huko nyuma, sawa. Simba ametoka kwenye ubavu wetu sisi, sijui umeelewa. Simba ametoka ndani ya Yanga, sijui unanielewa. Sisi tukawa watani wa jadi, kwa sababu historia inasema sisi ni watani, sio maadui, sijui umeelewa. Na wazee wetu, wazazi wetu wameishi katika misingi hiyo, lakini cha ajabu tunakishuhudia sasa hivi, tunageuzwa kutoka katika utani tunaletwa katika uadui. Sasa sisi kama Watanzania na wapenzi wa soka hatupo tayari. Haiwezekani wasemaji wa Simba Sports Club pamoja na mzee wangu Dalali ambaye ni mzee tunamheshimu katika mpira, ameshakuwa kiongozi mkubwa ndani ya Simba, lakini pia ni mzee ambaye ana experience kubwa na ligi yetu. Anaongea kauli za waziwazi katika mechi ya fainali kwamba atakayefika uwanjani hatotoka kama sio mshabiki wa nini wa Simba. Lakini pia Mohamed Ally au msemaji wa Simba Sports Club anasema waziwazi kwamba hiyo mechi atakufa mtu, aidha azikiwe Kisutu au azikiwe pale pale Zanzibar. Jamani, tunaenda wapi? Na mwisho wa siku zile kauli zimeonekana madhara yake. Watu wamepigwa uwanjani, watu wamevuliwa jezi uwanjani, watu wamekatazwa kuingia uwanjani. Kwa nini? Washabiki wamepata nguvu kutoka kwa kauli zilizotoka kwa nani? Kwa viongozi wao. Sasa huko hatutaki kuelekea. Jamani, jifunzeni kwa nani? Kwa Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans, anatumia mdomo wake kukukera mtani. Hatumii nguvu, hatumii mabavu. Young Africans hatutumii nguvu wala mabavu. Mtani wako unamkera kwa mdomo, mtani wako unamkera kwa kero za kutumia mdomo. Si umeelewa? Tumepewa midomo kuongea, tumepewa midomo kutaniana, lakini usitumie nguvu. Hakuna haja ya kutumia nguvu. Young Africans Simba amekosa kombe, tumeandaa sherehe pale.
Tumepiga sherehe pale, wamekereka kelikeli, jezi tumezinunua, tumezivana, tunaziuza barabara.
Na wanasema kwamba mnazibrand jezi za Berkane kuliko jezi zenu.
Huu ndio utani. Hiyo haiwahusu, hilo haliwahusu. Sisi ndio timu tunaongoza kuuza jezi nyingi hapa Tanzania. Yaani katika timu ambayo inamaliza jezi zake.